Kila saa umwaminifu Bwana, kila siku, kila siku, kila saa umwaminifu Bwana, kila siku, kila siku, kila saa umwaminifu Bwana.
Utakapopokea chochote kutoka kwa Bwana, kabla haujashughulikia hivyo, ina maana hivyo hivyo ndio vitahusika pia kuviharibu vile vya Bwana. Kwa hiyo kupokea inaweza isiwe issue, lakini jana tuliangalia namna ya kutunza na kulinda, lakini ukajikuta kwamba vimeharibiwa na ukapokea na vikaharibika na ukashangaa usiwe navyo tena, na uwezi kurudi tena kusema kwamba mimi sikumuona Mungu. Ulimuona kwa sababu alifanya sehemu yake, lakini kwa sababu wewe ile ya kwako hukuifanya, basi wale wakawa na nguvu juu yako, wakaharibu, wakakanyaga kanyaga, wakaponda ponda kile ambacho ulichokipokea kikapoteza thamani na kikaharibika, ukabakia kuwa wewe tena yule yule wa kawaida. Amin. Kwa hiyo anasema tuvivunje. Alafu anasema mstari wa 3, nanyi vunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao na maashera yao, yateketezeni kwa moto. Amin. Yaani vunjeni na madhabahu zao. Hakuna uovu unaokaa mahali kama haujatengenezewa madhabahu. Unakuwa na madhabahu yake. Yaani ile roho inapokaa ndani ya mtu inakuwa imesimama juu ya madhabahu. Sasa ile madhabahu isipovunjwa, ina maana nyumba ya yule pepo haijaondolewa. Nyigu, kuna hao wadudu wanaitwa nyigu, wanapandaga, wanajengaga nyumba zao. Hata ukimuua nyigu moja unaweza ukamuua, lakini ni mradi ile nyumba bado ipo, watakuja na wataingia pale kwenye ile nyumba na wataendelea kujenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukipeleleza utaona unapotaka kubomoa nyumba yao, ole wako asiwepo mmoja pale karibu, maana atakudunga na zile sindano zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hawataki nyumba yao, ile ni madhabahu yao. Kwa hiyo sasa unakuta anavyosema ivunjwe hiyo madhabahu, ni kwa sababu hiyo madhabahu ndiyo ambazo zile roho chafu huwa zinasimama hapa, na madhabahu isipovunjwa, ina maana ule ufalme bado una uwezo wa kuweza kuja kufanya kitu pale, kwa sababu madhabahu yao bado iko mahali pale. Amen. Anasema na kubomoa, zibomoeni nguzo zao na maashera yao, yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo. Unaona? Yaani chochote anapozungumzia bomoeni hizo nguzo, chochote ambacho kinacholeta uashirio wa kwao, hakikisheni kwamba mmeharibu. Chochote chomeni moto, maashera yao yachomeni, kateni, kateni sanamu zao. Chochote ambacho walichotengeneza hapo kama picha kikakaa hapo, sanamu gani uliojengiwa wewe kwenye moyo wako? Unajua unaweza ukawa umekaa, ngojeni niwaambie kitu kimoja. Na nyinyi mnaweza hata kama mkubaliani na mimi, hiyo ni shauri yenu, lakini ndivyo ilivyo. Kuna watu ambao wameokoka, lakini anaweza Yesu akawa ndani ya moyo wake katika kumwaza, kumtafakari na kumfikiri wakati anaingia kwenye maombi ama anaposoma neno. Akimaliza hiyo session akatoka tu nje ya hatua hizo akaingia kwenye mambo mengine, Yesu anafutika. Anafutika kabisa. Akili itaenda huko, itaenda huko. Yaani hakuna ubaya katika kuwaza vitu kama una kazi zako na nini. Akili itaenda, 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 itakuja kurudi tena wakati anataka kuingia tena kwenye maombi, ama kama vile amekuja kwenye ibada. Na ndio maana unakuta kwamba wakati mwingine hata kwenye ibada unakuta inabidi kazi inakuwa ni ngumu sana kuwakusanya watu, sio kuwakusanya katika mwili, kuwakusanya katika roho. Unaweza kukuta kanisa watu wamejaa, watu wamekaa hapo, lakini bado wametawanyika. Ndani yao hakujajikusanya tayari kwa kile wanachotakiwa kukipokea. Unakuta amejua wakati akitafakari mpaka akafika kanisani, amejua anatakiwa kwenda kanisani kwa sababu huu ni muda wa ibada, lakini naenda kufanya nini haipo ndani yake. Kwa hiyo atafika hata pale kanisani Mtu huyo inakuwa ni ngumu kumkusa, inakuwa ni ngumu kuenda. Ndio utakuta kwamba kila mmoja anakuwa kama vile hayupo. Na kwa sababu kila mmoja anakuwa kama vile hayupo, kama ni kitu kinaendelea, kwa mfano kama ni uimbaji, kama ni maombi, hayataenda kiusahihi kama inavyotakiwa, kwa sababu watu wako hawajafika bado pale kwenye ile nasaa ya maombi. Wako kanisani, wanasema, wanaomba, lakini hawajafika pale bado, kwamba hawajajikusanya wakafikia pale. Sasa hapa anachokisema huyu kwamba vunjeni hizo hapo mahali, vunjeni madhabahu yao, bomoeni hizo nguzo zao, bomoeni maashera, vunjeni, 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 yani bomoeni majina yao, futeni majina yao, kateni kateni sanamu zao zisionekane tena, futa na jina lao, yani lile jina. Hivi vitu vyote vilivyojikusanya mahali pamoja ndio vilijenga jina. Sasa hivi vitu vyote vinapobomolewa na kuondolewa, lile jina linafutika. Kwa hiyo anasema ina maana kwamba kile kitu ambacho kilikuwa ndani yako kama kizuizi ambacho kilikuwa kinakufanya wewe akili yako inazurura, mwili uko hapa lakini akili inazurura, kwa sababu kuna vitu viko ndani yako, hakikisha unavishughulikia vyote vinaondoka. Ndio maana hapa amekuwa very specific. Ametaja mahali, ametaja madhabahu, ametaja nguzo, ametaja maashera, ametaja jina, ametaja na nini tena kingine alichotaja, sanamu hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vitu vyote hivyo ndio vilikuwa vinatengeneza na kujenga ukamilifu katika mtu huyu kuibiwa. Kwamba mtu anaibiwa kwa sababu kuna vitu vingi vimekusanywa kwa pamoja ndio vikamsababisha yeye akaondolewa pale. Sasa vikiondolewa vile vyote, wewe utakaa pale ng'ambo ulikoingia salama. Yaani utaweza kuelewa ulikoingia ni wapi. Tuko pamoja? Mnanielewa? Amen. Kwa hiyo ya pili hiyo amesema vunja vunja hizo, ondoa hizo makorokoro yote. Ya pili anasema mpe Mungu nafasi ya kwanza. Hiyo iko kwenye mstari wa 5. Mpe Mungu nafasi ya kwanza. Unapoingia kwenye nchi ya ahadi, ng'ambo huko tunakovuka kuingia, mahali tunapokwenda kukutana na nuru iliyojaa ushindi wetu, ili tuweze kuiona na kuikaa na kuweza kuitendea kazi kama jinsi ambavyo inavyotakiwa, kwa maana kutumia pamoja naye. Ina maana lazima nimpe Mungu nafasi ya kwanza. Yaani hapo ni kwamba mimi narudi nyuma, yeye ndo anachukua usukani na kaa mbele katika chochote. Haleluya. Anasema mstari huo wa 5 kwamba lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote, apaweke jina lake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko. Na maana kwamba wewe sasa kila kitu chako kiishie kwake. Yaani yeye sasa ndio aishi na sio wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Uso wako unauelekeza hapo. Sio unaanza kuwaza sasa zile raba niliziona ndio sasa hivi sasa ndio shapata leo. Zile sijui nini wewe sasa ndio zile sijui nini, zile sijui kitu gani. Hivyo vyote vinakuwa havipo. Yeye ndio anachukua nafasi ya kwanza. Unaanza kuona kwanza priority kwa Mungu ni nini? Ni kitu gani ambacho kinamfaa Mungu katika hivi nilivyo, katika hichi alichonipa, katika hivi ambavyo nimepokea, katika hivi. Hayo ndio maisha ya huko. Kwa sababu mimi nasema na nyinyi maisha ya huko, ili uyapime mwenyewe kama waweza kukaa huko. Kama uwezi wala usiingie, wewe endelea wanasema kuhustle, endelea kuhustle huku duniani. Yamkini siku moja unaweza ukafanikiwa kibinadamu, lakini hautaweza kusimama. Amen. Ya kule ndani ni yale yaliyobeba makusudi ya Mungu. Kwa hiyo ukifanya maamuzi ya kuingia kule ndani, lazima yeye achukue nafasi ya kwanza na si vinginevyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Achukue nafasi ya kwanza. Na ni kwa jinsi gani? Sasa ndio tutakwenda kuangalia kwa jinsi gani ninavyosema kwamba yeye achukue nafasi ya kwanza. Kwa maana ni kwa jinsi gani natakiwa nitumie na yeye, ni kwa jinsi gani natakiwa kumpa yeye nafasi ama priority katika vyote, ni kwa jinsi gani? La kwanza anasema, tukiendelea kusoma hapa hapa mahali ambapo tunaposoma sura hiyo ya 5 Anasema na mwende huko. Mstari wa 6 anasema, sura ya 12, sorry, mstari wa 6 anasema pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari na wazaliwa wa kwanza na makundi yenu ya ng'ombe na ya kondoo. Ametaja vitu visivyopungua vitano ama visita hapo. Vitano ama visita. Sasa anaposema pelekeni sadaka zenu huko za kuteketezwa, anamaanisha nini? Nataka nivichambue hivyo vitu. Anamaanisha nini? Kwamba mimi hii ndio nchi yangu ya ahadi umenipa na unaniingiza hapo. Sasa unaniambia sadaka yangu ya kuteketezwa niipeleke pale. Maana yake ni kwamba zamani katika Agano la Kale huko tunakosoma, sadaka ya kuteketezwa ni ile sadaka ambayo ilikuwa inaletwa madhabahuni kwa maana ya mnyama kulingana na jinsi ambavyo imetakiwa kwamba ni nani, ni kondoo, ni nani analetwa, ni ng'ombe, lakini ni mradi imesemekana kwamba ni sadaka ya kuteketezwa. Sadaka ya kuteketezwa ilikuwa ikiletwa madhabahuni, inateketezwa kwenye madhabahu mpaka inakuwa majivu. Yaani kwamba kama ni ng'ombe anachomwa mpaka pasionekane kitu, ni jivu tu ndio zitakazobakia pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba kile kitu kilikuwa kinaonekana sasa hakionekani tena, kwamba nimekipeleka na nikimeenda. Kwa hiyo anapozungumzia sadaka kuteketezwa kwa ajili yetu, sasa huambiwi nenda kachukue ng'ombe sasa ulete hapa madhabahuni ili uweze kuleta hapa tuchome mpaka ibaki majivu. Hapana. Sasa hivi katika Agano Jipya unapoambiwa sadaka ya kuteketezwa ni wewe kubakia si kitu. Yaani wewe unabakia majivu mbele ya Bwana. Si kama nimeeleweka hapo? Wewe unabakia majivu kwa maana ulikuja mbele zake ukiwa ng'ombe. Yaani sasa tumesema labda ni ng'ombe ndio inaletwa ama ni kondoo. Uliletwa mbele zake ukiwa kama ng'ombe aliye hai. Lakini mpaka mwisho unatengenezwa na kutengenezeka mpaka unafika mahali sio wewe tena. Ndio pale tunasema sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Yu hai, yu hai, yu hai, yu hai ndani yangu. Sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Kristo aishi sasa, ng'ombe asionekane. Amen. Kristo ndio aonekane na yule ng'ombe asionekane. Kristo aonekane, Jema usionekane. Kristo aonekane, Julian usionekane. Kristo aonekane na we Chale usionekane. Watu watakapotaka kumtafuta Chale yuko wapi, wamuone Kristo, wasimuone Chale. Yaani kwa yale ambayo yatakuwa yanaonekana kwako, kila mmoja abaki akimtukuza Kristo na sio wewe utakayekuwa unaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Uliletwa madhabahuni ukiwa mzima, itatafutwa hata kipande cha kuondolewa pale kuonyesha mfano huyu alikuwa ni ng'ombe, kisionekane. Yaani katika chochote katika maisha yako, na itafutwe kwamba Hellen yuko wapi hapa, asionekane Hellen. Kila atakayesema aseme nimeuona mkono wa Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, ninamuona Yesu, ninamuona Yesu, sio Hellen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitakachotoka katika kinywa chako kwenda kwa mtu, yule mtu akutane na Yesu, maana wakati huo wewe ulishateketezwa, hauishi tena. Na kile kitakachotoka katika kinywa chako ni Yesu anasema kupitia kinywa chako, maana wewe umekufa, hauishi tena. Yeye ndio anayeishi ndani yako. Hapo ndipo hata kama ni ujumbe, hata kama ni neno la kumpelekea mtu, hata kama ni neno la kumwonya mtu, utavaa uso wa gumegume. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama ni neno la kuja kumwonya Jema, sitamuona Jema, sitamtazama, kwa sababu mimi ng'ombe yule hayupo. Ni Yesu ndo anatembea ndani ya ng'ombe, ndio sasa anasema na Jema.
Sasa Yesu kwani atakuwa anamuonea aibu? Hawezi kumuonea aibu. Inapofika mahali kwamba Julian una tatizo na mimi bado naona aibu kusema na wewe, bado haujatoa sadaka ya kuteketezwa kwa Bwana. Lazima ufike mahali ambapo hautaiona sura ya mtu. Wakati wa kumwokoa mtu na kumtoa mtu katika uharibifu, hautatazama sura yake. Wakati wa kumwangalia huyu mtu ni wa kusaidiwa atoke hapo, hutaangalia pesa zake, hautaangalia ukubwa wake, hautaangalia cheo chake, kwa sababu ni Kristo aliye juu ya hivyo vyote ndio anayeenda kwake. Wewe anatembea kwako wewe, lakini wewe hauishi tena. Lazima ufike katika hatua hiyo. Hao ndio wanaokaa kule ndani. Na kwa nini wanakaa kule ndani? Kwa sababu ndio waliojitoa kama dhabihu, kama sadaka kuteketezwa, watumike kwa ajili ya Bwana. Kwamba kile Bwana anataka kufanya aweze kufanya kwa ajili yangu. Ndio maana nikakubali niwe majivu, niwe teketezwe kabisa, nisionekane mahali popote. Lakini Kristo Yesu, popote unapotaka kwenda, chochote unachotaka kwenda, unaweza ukaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ng'ombe aliyetolewa sadaka akateketezwa akabakia kuwa majivu, hawezi kupiga kelele pale chini akasema hawezi. Lakini anapofika mahali wewe ukawa bado unapiga kelele ama mimi napiga kelele, sijakuwa sadaka kuteketezwa bado, sijatoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wale kuingia pale ndani katika ng'ambo ya pili tunaokwenda kukaa kuingia ili tuweze kupokea, wanaokaa pale sasa ili waweze kutumia na Bwana ni wale ambao wametolewa kama sadaka kuteketezwa, walikubali wakajitoa kama sadaka kuteketezwa mbele za Bwana, wakakubali wafe ili Kristo aonekane. Ndipo pale Kristo anawadhamini kwa dhamana iliyo kuu na iliyo kubwa, kwa sababu anajua Hellen hayupo. Kwa hiyo mimi siwezi kuogopa kwamba hivi nampaje huyu hela yangu, nampaje hela yangu, na akikimbia naye hayupo. Sasa ashakuwa sadaka kuteketezwa, ashakuwa majivu, hayupo. Huyo anayemwogopa ni nani? Kwa hiyo Kristo anapotoa sasa akisema sasa naweka hapa hazina yangu, anajua hazina yake ameiweka hapo, maana ni yeye anatembea ndani ya huyo mtu, kwamba ukamilifu wake umeruhusiwa ndani ya mtu huyu, kwamba yeye ameshasema mimi basi sio mimi tena, wewe Bwana tembea. Kwa hiyo hazina yake kuu ataingia nayo kule ndani na ili kuweza kutenda mambo makuu. Haleluya! Hiyo ndio sadaka kuteketezwa katika Agano Jipya, kwamba wewe ufanyike kuwa sadaka ya kuteketezwa. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili anasema sadaka ya dhabihu. Si ametaja sadaka hapo, nafikiri ni 5 sio ni 6. Haya. Dhabihu. Dhabihu anasema ni sacrifice. Sadaka hii inahusu kujitoa, mimi kujitoa. Maana yake ni nini? Kukubali. Kukubali kujitoa. Kwamba najua kwa haya ndio unayoyataka, lakini pamoja na kwamba mimi siyawezi, nimekubali. Sasa wewe nifanye mimi niweze. Kwa hiyo unajitoa kwake, unampa nafasi sasa. Hiyo ndio dhabihu. Unampa yeye nafasi ya kukutengeneza ufae katika yale ambayo amekukusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio anasema katika Warumi ile sura 12 ile mstari wa kwanza, sasa msifuatishe namna ya dunia hii. Hapo anazungumzia kwamba mtu anayefuatisha namna ya dunia hii hawezi kuwa dhabihu mbele za Bwana. Bali muitoe nafsi zenu, toeni miili yenu iwe dhabihu takatifu inayofaa mbele za Bwana. Ili niweze kufaa hapo ninapoingia mimi kwanza kupokea, lazima nijitoe, nikubali, nimwambie mimi siwezi, wewe nifanye mimi nifae. Kwa hiyo nimpe yeye nafasi atengeneze anachotaka, anifanye anavyotaka nikae, aponde ponde anachotaka, na mimi nikubali. Nisifanye resistance yoyote, nisizuie kitu chochote, nikubaliane naye. Hata ikifika mahali ambapo nitatisha kwa namna gani, na iwe. Wewe kimso amekwambia umekuwa mweusi, hata wakikwambia umekuwa yellow, wewe unajua unapita hapo, na siku ukivuka hapo Utafanyika kuwa dhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utafanyika kuwa nini? Dhabihu. Kwa hiyo kufanyika kuwa dhabihu ni pale wewe kwa hiari yako unaamua kusarenda. Unaondoa ile purukusheni. Jana tulisema kushindana na Mungu, kushindana na Mungu jana tulisema. Kwa hiyo sitaielezea sana. Lakini sasa kwa sababu tunazungumza habari ya kuwa dhabihu mbele zake, lazima ufike mahali ukubali. Ukipelekwa huku, akisema unaenda huko, huwezi kumwambia jamani, wewe sasa hivi umenipeleka huku, mbona sasa unanipeleka huku? Mimi si nimeona naenda hivi nyuma nyuma, mbona sasa hivi unanipeleka mbele? Kwa hiyo ikitokea kwamba natakiwa basi nikifika hapo ndo nasema tu Bwana Yesu neema yako initoshe. So unakuta kwamba naona sasa vitu vimepita ufahamu wangu, vimepita uwezo wangu, siwezi kuzuia saa isitembee, na wewe umenishikilia hapo, umenishikilia hapo, sasa wacha neema yako initoshe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Lakini sio kwa ajili yangu mimi. Kwa akufinyange, akutengeneze, uweze kukaa hapo kama jinsi anavyotaka, kwa maana kwamba hata katika kile ambacho ameamua kukufanya ama kukufanyia, na kama anataka kukufanyia kwa sababu ya kitu fulani, basi na iwe hivyo. Akisema mimi nataka kupitisha milioni 10 kwako, napitisha milioni 10 kwako, lakini hizo sio zako, nataka ziende mahali fulani. Wewe unakubali. Kweli zitaingia, utazishika na zitaenda kule zinakotakiwa kwenda. Na kama hajasema shilingi hata moja ni ya kwangu pale, sitaila, inaenda na inaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile nafikiria mkuwepo nyinyi. Lakini Chala alikuwepo, mchungaji alikuwepo. Nyinyi wengine nyote ndio mjadala. Sasa ninyi ndio hilo somo inabidi mlipate. Sababu lilikuwa ni somo refu na ni pana sana. Nilizungumzia sadaka zote. Sasa na hii sadaka ya zaka nilizungumza kwa kirefu sana. Zaka maana yake ni kitu gani? Tunazungumza sasa, zaka ni ule utii ambao unakupa wewe kutii ile sheria iliyowekwa na Bwana bila kujalisha maumivu yake kwako yanaingiaje ama yanasemaje. Unatii, yani utii wako katika kutimiza sehemu ya Mungu kama alivyoagiza katika Malaki sura ile ya 3 na mstari ule wa 10 akisema, leteni zaka zenu ghalani. Amina. Leteni zaka zenu ghalani. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba ya Mungu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Sasa hapa nimeisoma kwa kirefu, inaelezea kwamba ukifanya hivyo, ukitoa zaka, hayo ndio anayosema. Amesema mjaribuni. Mungu hakuna mahali kwingine Mungu amesema ajaribiwe isipokuwa kwenye zaka. Sasa tunazungumzia zaka hapa katika mtazamo wetu huu tunaokwenda nao katika somo hili ambalo tunalojifunza kwamba hii sadaka manake wanaoitoa ama inatakiwa itolewe katika utii ule ambao Mungu alisema ama aliagiza iweze kutolewa katika utii huo, kwa sababu unaitimizaje sheria hiyo ama unatimizaje wajibu huo? Akisema leteni zaka kamili, ina maana anaposema kamili anajua yeye kamili ni kitu gani, na sisi kanisa tunajua kamili ni nini, si ndio? Kuna mtu ambaye hajui zaka hapa, anyoshe mkono ili angalau hata niingie ndani. Kuna mtu aelewe maana zaka ni nini? Tunafahamu sote, si ndio? Kwa hiyo sina sababu ya kuingia huko ndani sana. Kwa hiyo wajibu wetu wa kuwa watii katika eneo hili linahusu pia Bwana kuweza kufungua ile milango ambayo ni kwa ajili yako, yaani ile neema kwa ajili yako. Ni kweli Bwana anaweza kawa ameahidi na akasema kwamba atafanya kitu kwa ajili yako, lakini anapokuja kukaa na kuanza kukuangalia katika, kwa mfano imetokea nafasi ya kupandishwa cheo kwenye ofisi, alafu bosi akawa anawaza anasema, kwa nafikiri huyu Julian anafaa kupandishwa cheo, sababu kuna vitu ameviona kwa nje, kwa hiyo anasema huyu anafaa kupandishwa cheo. Lakini kisheria, kikazi, hawezi tu akasema mimi naona Julian ndo anafaa kupandishwa cheo. Kwa hiyo wanapokaa kwenye vikao wakasema, akatoa lile neno na likapita. Kuna kitu kinaitwa faili, kuna faili la Julian katika eneo lile la kazi.
Sawa, kila mfanyakazi ana faili lake. Kwa hiyo lile faili lake itabidi liletwe. Ikiletwa pale ndio litaanza sasa kuangaliwa. Alafu kule ndani kukutwa kuna makosa hivi. Hata kama huyu amesema kwamba apandishwe cheo, faili lake linamzuilia yeye kupandishwa. Amin. Yale yaliyokutwa kule ndani ndiyo yatakao determine kwamba apandishwe ama asipandishwe, hata kama bosi aliona kwamba anafaa kupandishwa. Kwa hiyo tunapozungumzia habari ya zaka, tunazungumzia habari ya faili lako wewe mbinguni. Mbele za Mungu unahesabika vipi? Kweli anakuingiza na kukuvusha katika ng'ambo ya pili, mahali ambapo unakwenda kukutana na asali zilizotiririka na maziwa zinazotiririka. Lakini sasa ukishaingia huko, unastahili kunywa haya maziwa, unastahili kula hiyo asali. Faili lako linapotazama tunakuja kuangaliwa kwamba, kwa sababu zio ni sheria zake Mungu, kanuni zake, principles zake, misimamo yake, kwamba wewe umekuwa ni mwizi, Fungu lako la kumi umekuwa hutoi kabisa, humpi kabisa, ama unampa unavyotaka wewe. Na yeye alishakuwekea hiyo sheria kwamba lazima ulete kwa kiasi hiki, kwa jinsi hii, lakini wewe umebishana naye na kupingana naye hapo. Ile favor ambayo alikuwa aiachilie pale hawezi kuiachilia, na hata kama ataiachilia, shetani atakuwa na sababu ya kuzuilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuharibu utakapokuwa umeipokea. Yeye anaweza akasema ngoja nimpe, nimjaribi, nimwache nayo nione na atafanya na sahihi. Shetani atakuwa bado amesimama pembeni anasubiri kuidaka. Na ndio maana unaweza kukuta mtu anaomba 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 anaomba, lakini huwezi kukuta badiliko linaonekana kwake. Mimi sitaki kukudanganya wala sikwambii kwamba ukiomba sana. Ndio maana mimi wanasema kabisa, nasema kwamba sio kuomba sana itafanyika hivi. Japo nasema tusiombe. Lakini kwa sababu nasema kuna vitu vingine vinahitaji kukaa ndani ya kanuni. Sasa kama mimi sitakaa katika ile kanuni alafu naomba, mimi siwezi kukudanganya kwamba kwa sababu jamaa anaomba sana hapa mbele, kwa hiyo hapa Mungu atamuona. Hapana bwana, kama haukai kwenye kanuni ya Mungu, wewe bado ni victim. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado ni victim. Hata mimi bado nitakuwa ni victim. Bado shetani atakuwa nao mlango wa kuanza kunipiga. Atakuwa nao mlango wa kuja kuharibu kile ambacho Bwana amenipa. Nani yuko tayari kumwaga maji kwenye gunia? Kwani Mungu yuko tayari kumwaga maji kwenye gunia? Kwamba mimi nimekuwa nataka nikupe hii. Hii ndio ninakuachia, ndio maziwa yanatiririka. Haya, kinga ni gunia liko hapo limechanika chanika huku chini. Una kinga lakini wewe huwezi kunywa, inamwagikia kule chini, inamwagikia kule chini. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ule mfereji juu utafungwa kwa sababu hakuna ufalme unaohitaji hasara. Sababu kumbuka, kama tulivyoona jana, tunapokwenda kuingia tunaenda kula vinavyotokana na ufalme. Kwa ni yale ambayo mambo mfalme anakwenda kuachilia. Hata kama nitapewa kazi, hata kama nitapandishwa cheo, ni kwa sababu ufalme ndio umeniingiza pale. Kwa hiyo mshahara wangu utapanda. Kwa hiyo kile ninachokula sasa kimetoka kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kama nitakaa nifanye hivi alafu kisha vishuke hapa kwa, hapana. Kuna mazingira atayatengeneza ya uwepesi na urahisi. Na jicho lake litakuwa hapo kama alivyosema jana, kuanzia tarehe 1 mpaka Januari mpaka tarehe 31 Disemba, akiilinda ile kazi na ile nafasi aliyokuweka hapo. Utakuta hata kama ni fitina nyingi zitakuwa hapo kazini, lakini kwa sababu ulikaa vizuri na kanuni zake umezikaa vizuri, jicho lake liko hapo. Na utakuta watafanya hila, unashangaa hila imelipuka, imejulikana, wewe umebakia pale pale. Si mnaona Esther ilivyokuwa na Mordekai na Anani alitaka wauawe Israeli, lakini ikalipuka na kauawa yeye. Kwa hiyo utashangaa tu vitu vinafanyika, wewe unakushangaa umekaa pale huna hili wala lile. Na wala mtu hata asiseme kwamba kama ni mtu wa Mungu kweli, kwa nini Mungu amuonyeshi? Kuna vitu vingine Mungu anaficha ili aje akajitukuze mwisho. Kwa hiyo unakaa pale, unakaa ujui, watu wanasema wanapanga mambo mabaya juu yako, wengine wanapanga kukuwekea sumu wakuue, labda nafasi hiyo ilikuwa inatafutwa na watu wengi, labda hivi na hivi na hivi na hivi, alafu unashangaa mwisho wa kwisha mtu anakuja kuambia hivi, wewe unajua kitu gani kilikuwa kinaendelea pale? Ni siku fulani ilikuwa hivi na hivi na hivi na hujaambiwa. Wewe ulikuwa huna habari, Mungu alikuficha lakini akakulinda. Kwa nini? Jicho lake lilikuwa linatazama ile nafasi kwa sababu yeye ndio aliyokuweka pale. Amin. Kwa nini? Kwa sababu umetimiza kanuni yake. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa watii katika eneo la zaka. Kama uko hapa, sitaki kwenda sana hapa. Kama uko hapa na umekuwa si mwajibikaji wa zaka mbele za Mungu kama alivyosema katika Malaki, umekuwa sio mwajibikaji wa kupeleka zaka yako kamili. Wakati nikifundisha somo hili la zaka nilisema hivi, Wakati huo nikasema, wewe kama sio wa madhabahu hii, kama hili sio kanisa la kwako, usituletee zaka yako, peleka kanisani kwenu. Kama hapo umekuja kutembea. Wakati huo walikuwa wanakuja kuja wageni. Lakini kama wewe ni wa madhabahu hii, Mungu anajua kwamba ile baraka yako inashushiwa kwenye madhabahu hii, ilete zaka yako hapa. Na kama wewe sio wa madhabahu hii, peleka huko, hatutaki kula, kwa sababu wakati unapokwenda huko kwenu, Mungu anajua kwamba wewe ni wa madhabahu ile, alafu kisha unadai baraka zako zishukie kule, wewe zaka yako umeleta huku. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama uko hapa, nimalize kwa kusema haya kwenye hili la zaka. Kama uko hapa na umekuwa katika ile kupeleka zaka kamili kwenye madhabahu unapunguza, kwamba hata kwa mfano unatakiwa kuleta 5,000, umepokea 50,000, unatakiwa kuleta 5,000. Ukasema nina njaa leo asubuhi sijanywa chai, ngoja nikanunue chai ya shilingi 500 na maandazi mawili. Natoa 1000. Hakuna mtu atajua, Mungu mwenyewe anajua nina njaa. We mwizi. Hiyo ni hatia. Leo unatakiwa utengeneze. Kama ulishafanya hivyo na hujatubu. Kama umekuwa ukifanya hivyo na hujatubu. Umekuwa unapunguza. Mimi nimetolea tu mfano kwenda kunywa chai na maandazi, lakini unajua kila mtu anaweza kaa na sababu nyingi. Lakini kwamba nikawa sipeleki kamili. La pili, kama unalegalega katika kutoa, kwamba kuna wakati unatoa, kuna wakati hutoi. Kuna wakati unasahau kabisa. Nakumbuka nimesema pale mwanzo kwamba kama kuna vitu natakiwa kufanya na hukumbuki, yani kama vile anasema unamkumbuki Yesu, unamkumbuka kwa muda fulani, ukumbuki huko kwenye ibada, lakini mpaka uanze kukusanywa kiroho ndio uanze kufika mpaka ukija kushika kasi ibada karibu inaisha. Ina maana kwamba ule ulegevu ulioko ndani yako wa kutii katika eneo hili la zaka utazuilia milango yako pia, na utampa shetani nafasi ya kukushikilia na kuzuia ama kuharibu. Kwa hiyo kama uko hapa na umekuwa ni mlegevu, leo unatoa, kesho kutwa utoi, umefanya kazi yako utoi fungu la 10, umefanya hivi utoi, leo utengeneze tu na Bwana. Yaani tunataka tuanze upya kwa sababu tunaingia. Amina. Na kama umekuwa unapuuzia, umekuwa uweke maanani, hukuona umuhimu, basi leo uanze kwa upya, ujue umuhimu wake, kwamba zaka ya Mungu hailiwi, lazima uipeleke kwenye madhabahu ikiwa kamili. Umefanya kazi, umepewa, sijui mtu amekubariki 1,000, 100, ilete kwenye madhabahu. Kama ni hapa, ilete hapa. Kwenye bahasha hapo wametengeneza bahasha zimeandikwa fungu la 10. Weka huko ndani, weka na jina lako. Na sisi tunasema tunaweka na jina kwa sababu gani? Tuna kitabu ambacho tunakiandikia majina. Tukasema wakati zile tukijifunza, tulisema mtu hutambulika kwenye madhabahu hiyo katika ulimwengu wa roho kupitia zaka zake, na katika ulimwengu wa damu na nyama kupitia zaka zake. Kwamba sisi kama kanisa sasa tutakutambua wewe ni wa hapa kwa sababu unailisha madhabahu ya Mungu kwa zaka yako, kwamba hii ndio madhabahu yangu. Na andiko hilo lipo. Sasa kama nitafika huko sawa, kama sitafika haya, nafikiri tunaweza tukafika kwa sababu tutamalizia hapa sasa hivi, kwamba kama ulikuwa unafanya kwa ulegevu, umepuuzia, umekuwa ufanyi katika ukamilifu wote, hakikisha unatengeneza na kuanza upya na Mungu. Amen. Kwa sababu Mungu amekupa neema ya kuweza kusikiliza tena. Kinyume na hapo, hautasimama, hauwezi kusimama, kwa maana kwamba chochote unachofanya, hata kama ni biashara, nisikilizeni, hata kama ni biashara umefungua na ukafanya na usitoe fungu la 10, itaenda ile biashara itakufa. Amesema kwenye Malaki kwamba atamkemea anayekula. Sasa ni ulinzi wako, ndio maana ile inatakiwa iletwe kwenye madhabahu ambayo wewe ndio unatambulika pale. Mchungaji aliyesimama hapo ndio nyinyi anawabeba, mmekaa chini ya mbawa zake akiwaombea, akilia mbele za Mungu. Kwa hiyo anapopeleka majina, mimi nikisimama nikianzia kwa Johnson mpaka nafika mwisho, Johnson akisimama anaanzia kwa huyu anayeanzia mpaka anafika chini. Ina maana ile sauti inapokwenda yale maombi na lile jina linapokwenda kule, Mungu anamtambua yule mtu ni wa madhabahu hii. Amen. Kwa hiyo anakutambua kwamba wewe ni wa madhabahu hii. Sasa anapokwenda kwenye faili lako sasa, anaanza kutafuta, anakuta huyu hapana, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unabakia kwamba huwezi kusimama. Una mawili, hautasimama, na la pili ni kwamba shetani anakuwa ule mlango uko wazi kwa ajili ya kuleta kuharibu. Kwa hiyo hata kama utapokea vitaharibiwa, hata kama ulitafuta we mwenyewe vitaharibiwa. Sijamuona mtu ambaye si mwizi wa fungu la kumi akasimama. Unaweza ukaishi ukala, lakini huwezi kufika kwenye ile kusudi la Mungu aliyokusudia katika maisha yako, hautafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuanze leo ili tuweze kutengeneza njia zetu ziweze kuwa vizuri, kwa sababu tunaanza mwaka huu ili tuumalize vizuri. Amen. Amina. Hilo la nne amezungumza habari ya nadhiri. Nadhiri nao pia ni kitu chengine ambacho kinawatafuna watu wa Mungu, wa kanisa la Mungu. Nadhiri, watu wengi wamekuwa wanaweka nadhiri lakini wamekuwa hawazitoi. Nadhiri za ahadi ya vinywa, nadhiri ya ahadi ya kutoa. Kama mtu anaweza akatoa akaweka nadhiri ya ahadi, nitafanya kitu fulani, alafu kisha asifanye. Ile ni nadhiri, inadaiwa mbele za Mungu. Bwana anakudai na ataendelea kukudai mpaka utakapokuja kufanya. Na unaweza ukaweka nadhiri ya kutoa kitu fulani, unadaiwa na Mungu mpaka utakapotoa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo ni muhimu tunapoingia upande huu wa pili. Vinaonekana ni vidogo, unaweza ukaona kwamba ni vya kawaida sana, lakini kuna watu hata hapa wapo wameshikiliwa kwa sababu ya hivi vitu. Na wacha leo Bwana akufungue kwa sababu nuru yako imekuja. Amen. Kwa hiyo vinaonekana ni vidogo, lakini ndivyo vinavyotafuna na vimetafuna watu wengi sana, vinaendelea kutafuna watu wengi sana. Kwa hiyo usipokuwa mwaminifu katika haya, ina maana kwamba milango yako huwa inafungika na shetani anapata nafasi ya kufuatilia na kukimbilia. Nadhiri yoyote unayoiweka kwa kinywa chako, hakikisha unaitoa. Umeahidi nini mbele za Mungu? Kwamba umesema na mtumishi wako juu ya kitu fulani, umesema na Mungu kuhusu kitu fulani, hakikisha kwamba unakiondoa hiyo, unaiondoa hiyo nadhiri, kwa sababu hata acha kuitaka kutoka kwako. Na maandiko ni vile sasa muda hautoshi, lakini unaweza ukaandika tu. Andika Kumbukumbu 23 mstari wa 21, inazungumzia kuhusu kuondoa nadhiri. Iandike tu kwenye hii nadhiri. Na katika ile zaka tuliandika Malaki 3:10, Uliandika eh? Hii ya tano ya mwisho ambayo aliyozungumzia katika zile sadaka zake, anasema sadaka ya hiari. Mtoe pia na sadaka zenu za hiari. Sadaka zenu za hiari na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe na ya kondoo. Sadaka ya hiari ambayo hapa amezungumza na makundi ya kwanza, kwa maana sadaka ya hiari na sadaka ya malimbuko. Mimi nimeanza biashara yangu, katika biashara niliyoanza, jamani, sadaka ya faida ya kwanza lazima niipeleke madhabahuni. Nikiila ile biashara haitaendelea, itakufa. Si kama unanielewa? Itakufa tu. Hata kama ni maandazi nimeanza kuuza, nimepata mtaji wangu ni 5,000, nimenunua unga kilo 1, si nimenunua mafuta 1,000, nikapika, nikauza. Nimeuza nikapata hapo shilingi 3,000. Lazima ni okay, katika 3,000 nimepata ile nilionunulia vitu ni shilingi ngapi? Labda nimetumia 2,000. Nimetoa hiyo. Katika hii 1,000 ndio imebaki kama faida. Fungu lake la 10 itoke shilingi 100 na sadaka yake ya malimbuko. Sio sadaka ya kwanza, lazima itoke. Kama zitatoka ni 500 zimeenda katika hilo, mimi nitoa mfano 500 ikabaki, hiyo ndio unamshukuru Mungu naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hizo ni sadaka ambazo Bwana anazungumza, lakini ukiangalia tumekuwa tukipuuzia sana. Chochote ambacho nilichopata lazima nihakikishe kwamba kama ni kazi nimebadilisha, nimeenda kwenye kazi nyingine pale naenda malimbuko lazima nitoe. Na sadaka ya hiari ni ile ambayo tunaoambiwa kwamba tunapokuja mbele za Mungu, Israeli walikuwa kila wanapokutana kwa ule muda wanaokutana, wanaotakiwa kukutana, waliambiwa wasiende mikono mitupu. Na sisi tunatakiwa tusije mikono mitupu mbele za Bwana. Unaangalia wewe mwenyewe unajipanga, unakwenda mbele za Bwana kulingana na jinsi ulivyo. Hauambiwi ulete sijui milioni ngapi. Hauambiwi sifa kwa sababu Mungu ndo anauona moyo wako. Lakini ni kwamba kama hauna, anajua kwamba huna. Lakini bado kama sina, bado naweza kubeba nkachifu nikasema naipeleka kama sadaka. Hakuna mtu aliyesema kwamba pesa ndio sadaka. Kwa sababu katika Agano la Kale walikuwa wanatoa wanyama, vyakula na nini na nini. Tabeba kilo yangu moja ya mchele. Sina hela ya kutoa, lakini na mchele. Nitachukua nusu kilo nitapeleka. Kama nina sukari robo kilo nitabeba. Hata kama ni nitabeba. Kwa Kuna wakati, yaani kuna watu walikuwa wanaona watu hata vijiko mtu anabeba anabaki. Sasa sina nifanyie, chukua tu kijiko hapa ndio najua mimi napeleka kanisani. Lakini ni mradi nisiende nini? Mikono mitupu. Sina sadaka ya kutoa, nachukua nguo yangu hii, mimi naikunja kitenge changu hichi nakipeleka madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hajasema kwamba mlete pesa. Hajasema. Ni kwamba usije mikono mitupu. Kwa hiyo usije mikono mitupu, utabeba ndala, utabeba nini, utabeba kikombe, utabeba nini, utabeba kijiko, chochote kile ambacho unajua hichi kinafaa kumpelekea Mungu, beba peleka kwa Mungu. Kwa sababu yeye ndiye anayeuona moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika sadaka ya hiari hakikisha kwamba usiwe na cha kusema kwamba sina cha kutoa. Siku ukisema huna cha kutoa, basi ushatoa vyote, sasa huna tena. Na usile kwenye sahani, kaweke kwenye vifufu. Kwa sababu hata kama sahani unayo basi unatakiwa uitoe ya mwisho. Mwambie Mungu sasa hii ndio ya mwisho sasa. Ndio naenda kuitoa. Kitu ambacho haitafika hapo. Amen. Naitolea tu mfano. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika ile misimamo ambayo watu wanaoingia ng'ambo ya pili, jinsi tunavyotakiwa kuishi kule na kutumia na yeye ni kwa njia hizi ambazo tumejifunza hapa. Unakuwa mwaminifu katika yale ambayo aliyokutendea, kwamba amekupa sawa, mwaka huu ni wake wa kutupa ushindi. Ushindi wangu amenipa biashara. Katika biashara nasimamaje katika uaminifu katika haya ambayo amesema na mimi? Nasimamaje katika zaka? Nasimamaje katika malimbuko? Maana ndo amenipa biashara, amenipa uzao. Natoaje malimbuko? Kwamba sadaka gani naitoa mbele za Mungu kwa sababu ndio uzao wangu wa kwanza, nimeipata mtoto wa kwanza. Sijui kama unaelewa. Hivyo unasimamaje katika zile sheria zake ambazo alizoziweka hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika uaminifu huo ndipo ambapo utaweza kukaa salama kule. Kwa nini? Anasema mstari wa 7, nikienda na nimalizie sasa. Anasema mstari wa 7. Anasema mstari wa 7 kwamba na huko mtakula mbele za Bwana Mungu wenu, nanyi furahini katika yote mtakayotia mikono yenu, ninyi na wa nyumbani mwenu, aliyokubarikia Bwana Mungu wako. Msifanye kwa kufuata mambo yote tuyafanyayo hapa leo, kila mtu kama aonavyo vema machoni pake, kwani hamjafikiria bado katika raha na urithi akupao Bwana Mungu wako. Katika hali ambayo tumekuwa tukiishi nayo ya kawaida, kila mmoja amekuwa akifanya anyhow. Ndio maana nikasema kwamba tukisema tunaanza kutafutana hapa, nani amekuwa mwaminifu katika hiki, nani amekuwa mwaminifu katika hiki, tutajikuta sote tunaanguka katika makosa moja ama jingine. Lakini kwa sababu tumesema tunataka kuanza upya, kwa sababu tunataka kuingia. Tunataka kuingia ili sasa nitakapokuwa nakula kile ambacho Bwana amenipa mimi na familia yangu, nisionekane kuwa na hatia mbele zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kwamba mimi amenibariki, mimi ndicho ninachofanya. Amenibariki na kuwa mwangalifu katika hili. Yaani imejengeka ndani yangu mpaka nakuwa sina amani na hela. Hela inaweza kukaa kwenye bahasha mimi hata wiki nzima na nisiiguse. Kama nakuta kwamba sina nafasi, kichwa changu haijatulia na mambo mengi, itakaa hapo mpaka nitakapokuwa nimetulia, kwanza nione yale mambo muhimu ambayo yanatakiwa kuguswa na ile pesa kwanza, kabla sijaanza kuichomoa. Kwa sababu nikianza kuichomoa itaisha, alafu nitaanza story. Nilikuwa natakiwa kutoa fungu la 10, nilikuwa natakiwa hivi, haijatoka. Kwa hiyo nitakaa pale kwanza, kitu cha kwanza, aha, nimepokea hii fungu lake la 10 lazima litoke kwanza. Kwa hiyo nitakapo, kama nina kitu kingine cha kutoa, kama kwa hiyo nitakapokuwa nakula ile hela, ndani ya moyo wangu na usikie ule uhuru na furaha ya kula ile hela, kwa sababu nafsi yangu inanishuhudia kwamba unachokula ni halali yako. Kwamba nafsi yangu hainishuhudii kwamba mwizi, mbona hujatoa fungu ya 10, mbona hujatoa hiki. Hakuna kitu kinachonisuta, lakini nakula nikiwa na furaha. Kitaka kula kuku nitakula, kitaka kula, yani nitakula nasikia kama nina furaha ndani ya moyo wangu, na nitatumia kwa jinsi yoyote, kwa sababu ile ni Mungu amenipa sawa sawa na neno lake kama tulivyosoma. Amen. Kwa hiyo tunapoingia katika ng'ambo ya pili leo hii, twataka sasa yale yote ambayo yalikuwa hayajakaa vizuri katika maisha yetu yakae vizuri. Ni ngumu sana kwa mimi kula mbele za Mungu kwa jinsi, yani kula mbele zake, yani kukaa mbele zake na kula kile ambacho alicho nibariki wakati mimi sijasimama kwa uaminifu mbele yake. Ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu sana. Lakini wewe unajua kitu tunachokitafuta kwanza kwetu ni kitu gani? Uhuru wa ndani. Kuna watu wanajionyesha kwa nje kwamba wako huru, lakini ndani wanaufungwa. Mimi nazungumza habari ya uhuru wa ndani, mahali ambapo nafsi haitakushuhudia kosa katika lolote lile utakalokuwa unalitumia.
Ukiweza kushinda hapo, utakaa salama hapo mahali ambapo Bwana anakuingiza. Utakaa salama na chochote utakachokuwa unakipata utaona, kwa sababu huna hatia. Kitakuwa kinaenda kikiongezeka na kikiisha utapokea, kikiisha utapokea. Lakini bila hivyo kitaisha kile, alafu utaendelea kuangaanga macho, bado unaangaa, bado unaangaza macho, bado hapana. Lakini sisi kwa sababu tunataka kuingia leo, natamani kwamba kila mmoja tuweze kufika mahali tule mbele za Bwana tukiwa na furaha. Kile nitakachokuwa nakula nisile kwa kilio. Nisikae nyumbani kwangu nakula alafu nalia, hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamwona yule mwanamke wa Sarepta, yule mjane, alipotii kile agizo ambalo alilopewa na Elia, alibakia kile ambacho kilichoongezeka kwake akiwa na furaha, kwa sababu kilitoka mkononi mwa Bwana, kwa sababu hakikupungukia. Hakuwa na deni na mtu. Hakuna mtu aliyekuwa angekuja kumwambia kwamba kwa nini unakula hiki, ulitakiwa ulipe hii kwanza. Alishalipa, kwa sababu aliambiwa mtengenezee kwanza. Akishamtengenezea ale yeye kwanza. Kwa hiyo lile ndio deni alitakiwa kulipa. Kwa hiyo alishalipa. Ile ndio kazi alitakiwa kuifanya, alishaifanya. Kwa hiyo anapokula anakula na moyo ukiwa mzuri, na kunenepa utanenepa na kunawiri utanawiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu sasa hauna hatia ndani yako katika kile unachokula. Na mimi natamani kila mmoja tuweze kuingia hapo. Natafuta uhuru ule ambao utaokuwepo ndani yetu, ambao katika huo tutaondoka kwenye hatia. Nyuso zetu zinatakiwa zibebe tabasamu inayotoka ndani ama inayoanzia ndani. Na tabasamu hiyo inayoanzia ndani ni ile ambayo haiambatani na mashutumu ya wayo yoyote kutoka kwa shetani, wala haiambatani na hukumu iwayo yoyote kutoka kwa Mungu. Amen. Kwamba shetani hata ni shutumu na wala Mungu hata ni hukumu. Kwa hiyo tusikae, hatuwezi kuingia kule ndani tukaishi kama tulivyokuwa tunaishi huku. Kwamba hiyo ufute katika ufahamu wako, na ndio maana nimeanza kwa kusema tunatakiwa tubadilike mtazamo na mwenendo wetu, na namalizia pia nikisema hayo hayo kwamba tumeingia hapa siku hii ni ya tano tunamaliza, lakini usiyachukue kwamba unamaliza maombi kama siku zingine unavyomaliza, kwa hiyo utaendelea kwa kawaida. Kama umefanya maamuzi, basi utakapoingia kwenye maombi uombe kweli ili uweze kuingia kule na uamue kweli kubadilika, maisha yako yaweze kubeba mtazamo ambao hautabeba hukumu wala shutumu, ili sasa utakaa kule katika furaha, kwa maana unaondokana, unakuwa umefanya maamuzi ya kuondokana na yale mazoea uliyoyaishi, ambaye ndio Bwana alikuwa anawaambia hapo kwamba hapa mmekuwa mnaishi yeni hao, mnaishi jinsi mnavyotaka, mnafanya hivyo, lakini sivyo mtakavyofanya kule mkishaingia katika nchi ya ahadi. Maana pale walipokuwa safarini aliwaambia hapa toeni fungu la kumi mahali popote, lakini akisema mkishafika katika ile nchi ya ahadi nitawaambia wapi ndio pa kutoa, kwa sababu hakuna kwamba mtatoa hapa mtatoa hapa, patakuwa ni mahali pamoja tu ndio mtatoa. Na sasa sisi tunasema kwamba leo hii tunaingia tumeshuka, tumeshafika chini, tuko kwenye ground sasa, tunautazama mlango wa kuingia, na mimi nataka kuingia. Katika kutazama mlango wa kuingia, basi niseme na Bwana na nimwambie Bwana yale ambayo ninayotaka kusema naye. Kama kuna mahali nilikaa vibaya, basi ili aweze kuufungua mlango huo na kuniruhusu niweze kuingia. Na niwaambie hili sasa, nimalize na hili. Utakapoingia kule ndani, kuna watu ambao wamezoea katika maisha yao ya wokovu, wamezoea katika maisha yao ya wokovu kuwa tegemezi. Kule kwenye nchi ya ahadi unaokwenda kuingia hakuna tegemezi kule. Unaingia wewe, ni wewe na Yesu. Yaani nitaifafanua kwamba ni wewe na Yesu, hakuna tegemezi. Kwa nini tegemezi hiyo nimetumia tu hiyo kama lugha? Nikisema tegemezi maana yake ni nini? Tegemezi ni yule mtu, yani kwa sura rohoni ninayoizungumzia sasa, mpaka nikatoa neno hili, ni yule mtu asiyekuwa, kwamba ni mtu aliyekaa katika wokovu kwa muda wa miaka mingi, lakini miaka yake yote hiyo aliyokaa katika wokovu bado hana uwezo wa kulichukua neno likafanya kazi ndani yake na kuzaa badiliko. Mtu huyu kila siku kazi yake ni kulisikiliza neno, na akishalisikia neno atarudi pale pale kukaa kufanya yale yale mabaya, na akishamaliza kufanya mabaya atarudi kukaa mezani. Ameitwa na mchungaji, Ama yeye ndio amemfuata mchungaji, mchungaji, mambo hayaendi. Ama ameitwa na mchungaji kuulizwa kwa nini maisha yako hayaendi vizuri. Lakini mtu huyu utamkuta ana miaka kwenye wokovu. Sasa kule tunapokwenda kuingia ni mahali ambapo ufahamu wangu unatakiwa ukae vizuri, kuweza kusikia, kuelewa na kutendea kazi, kwamba inapofika wakati neno linapokuja kwangu niwe mwepesi kulitendea kazi, sio mpaka niitwe, sio mpaka nifanyiwe ushauri, sio mpaka nionywe, sio mpaka nikaripiwe, sio mpaka ni hapana. Niwe mwepesi wa kulifanyia kazi ili uweze kuona ukuaji wako wa kiroho ukikua wewe kama wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba kwa sababu tunatazamia kuingia, hizo ni taarifa ambazo lazima niwape, kwamba ule uchanga wa kiroho usiokuwa na uishie kwenye geti, usiingie nao kule. Maana kule kila mtu ana akili, kule kila mmoja anatazama juu, kila mmoja anatazama juu, kila mmoja anamtazama Yesu, kila mmoja anamtumaini Yesu, kila mmoja anamtegemea Yesu, kila mmoja anajua Yesu ndio atakayefanya, kila mmoja anajua kwamba Yesu ndio amenifanya niko hapa, kila mmoja anajua hilo. Sasa ukifika hapo wewe ambaye bado hujajua kwa nini uko hapo, utabaki tu pale ukiangalia, huyu anafanya nini? Naona mbona kama vile siwaelewi. Utabaki unashangaa shangaa mahali ambapo wewe uliingia ili uweze kukutana na Bwana. Kwa hiyo utajikuta na wewe unamaliza miaka, unamaliza miezi, unamaliza masiku na kuinuka kwako hakuinuki. Lakini kwa sababu tumefanya dhamirio hilo, maanangu ni kwamba tumekaa hapa siku 5, angalia usiondoke bure. Kwamba siku 5 hizi zizae, kwamba tunataka kupata matunda ya siku 5 ambazo tumekaa mahali hapa, na matunda hayo yatakuja kwako wewe binafsi na sio kupitia mtu. Ndio maana tumekusanyika hapa sote kwa pamoja ili kila mmoja sasa aweze kuingia. Amen. Neno ambalo Bwana amesema na sisi tangu siku ya pili, ya tatu, ya nne na siku ya 5 limetosha kuweza kuingiza ufahamu ndani yetu na kuweza kutuingiza ili kumruhusu Bwana aweze kufungua mikono yake kwa ajili.